Akizungumza na waandishi wa habari ofisini kwake, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mara Alex Kwanda amesema kuwa trekta hilo ni mali ya serikali iliyotolewa kwa kikundi hicho mwaka 2013 kwa ajili ya kuwezesha kikundi hicho kulima kisasa, huku mkurugenzi wa manispaa ya Musoma akiwa na haya ya kusema.
Mkataba wa kushia ukiangalia masharti yake yanatia shaka, yana ukakasi. Baada ya kufanya uchunguzi na kufuatilia, tulibaini kwamba mkataba huo ulilenga kunufaisha mtu mmoja na si kikundi kwa ujumla.
Lakini kwa sababu wamekiuka na wao taratibu zile, maanake walimkabidhi mtu ambao kinyume na taratibu, tunaweza tukatumia kwa shughuli nyingine za serikali.
Katika hatua nyingine, Kuanda anasema wanashikilia gari ya aina ya lori lenye namba za usajili T277 AKQ lililokuwa limebeba shehena ya mkaa na likiwa limekwepa kulipa ushuru wa serikali, naye mhifadhi msaidizi akiwa na haya ya kusema.
Kushirikiana na idara ya misitu, gari yote ikiwa ilipe faini sio chini ya shilingi milioni 1.5 ambayo itaingia serikalini. Tutazuia mkaa na lori hadi hapo faini zote zitakapokuwa zimelipwa.
Sheria imeweka utaratibu namna ya kusafirisha mkaa, magogo, mbao na kuni pia kwa matumizi, lakini pia imeweka utaratibu wa kusafirisha mazao hayo ya misitu kwa ajili ya biashara.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Musoma Dr. Vincent Naano akiwa na haya ya kusema mara baada ya kukabidhiwa trekta hiyo na TAKUKURU.
Hazijulikani ziko wapi, hasa viwanja, majengo na kadhalika. Ukiongeza kwenye uchunguzi uguse na hizo mali za halmashauri zilivyogawanywa na ziko wapi, kwa sababu Mdeko saa hizi mimi ninavyofahamu watu wanafanya nayo biashara, lakini mali ya serikali.
Aidha, Kuanda amesema kuwa kwa mwaka ujao wa 2021 watabadilisha namna ya kuwasikiliza wateja wao kwa kuanzisha huduma ya kuwafuata walipo badala ya kusubiria kuletewa malalamiko ofisini. Kutoka Mara, Asha Shabani, EATV.